Ina turn against the sky.
Habari yenu? Nimekuja kuangalia kama mambo yangu iko sawa. Nimesikia kwingine kuna zingine records zinapotea, na nimesema nikuje mwenyewe nithibitishe kwamba yangu iko sawa.
Masadia Alfred Agoi, Igunga Primary.
Iko sawa? Very good. Mimi ni Mheshimiwa Alfred Agoi. Mimi ni mbunge wa Sabatia constituency, Vihiga County. Ni mimi nimekuja hapa Igunga polling station pale mimi napigia kura. Kitu ya kwanza nimekuja kuangalia ni kwamba kama details zangu ziko kama sawasawa vile zilikuwa before, kwa sababu tumesikia uvumi kwamba majina mengi yanatolewa na kuwa transferred kwa mahali pengine kutoka kwa hizi different stations. Nimekuja kudhibitisha na nimeona kwamba majina zangu ziko sawa, na mimi nataka kitu ya kwanza kuambia wananchi waende waangalie kama majina zao zote ziko sawasawa katika polling centers zao, kwa sababu wakichelewa kuangalia saa hii, siku ya kupiga kura, wakienda huko watapata haki yao ya kupiga kura imenyimwa, kwa sababu majina zao zitakuwa na nini, wakati mzuri wa kuangalia mambo iko sawa. Kitu ya pili nilikuwa nataka kuona kama registration inaendelea vizuri. Mimi nataka kupongeza IEBC kufikia saa hii wameweka mitandao kwa sawa sawa, wafanyikazi wao wako sawa sawa, na ngojea wanafanya kazi, wanajaribu kuhimiza wananchi wapige kura, wakuje kukata kura, lakini shida wananchi wamedinda kujitokeza kukata kura. Nataka kuwasihi tafadhali, kura ni haki yako, kura ni njia ya wewe kutumia kuchagua viongozi wenye watafanya kufanyia kazi kesho, na bila kukuwa na kura kuchagua kiongozi bora, utakuwa umechukua haki yako kupatia mtu mwingine. So nataka kuwahimiza wakuje wakate kura, na turnout ni chini sana. Tumeangalia target na turnout kufikia leo imekuwa less than 10%. Kwa hivyo mi nataka tena kuomba IEBC wafanye extension ya mwezi mmoja ili watu wapate kuja kuchukua kura kwa wingi, wafike target yao. Na nataka IEBC waelewe kwamba wamekuwa na changamoto mingi. Corona imekuwa imeleta imedhuru watu wengi, na hata hao wenyewe ilikuwa wafanye continuous registration na hawakufanya kwa sababu vituo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya corona. Kwa hivyo ni wakati huu hiyo pesa walikuwa wameweka ya kufanya continuous registration wakati ule, wakati huu wachukue wafanyie hiyo pesa, wafanye extension ya kupatia wananchi mwezi mwingine mmoja wakate kura, kwa sababu kufungia watu wengi, wengi namna hii nje bila kukata kura ni kuwanyang'anya haki yao, na wakati wa kura ikifika unaweza kuwa na taharuki, kwa sababu watu wengi watademand their right imekuwa denied. Mimi mwenyewe nimechukua magari inatembea kaunti mzima kila siku kuhimiza wananchi wajitokeze wakate kura na kuambia wakati wa kukata kura ni saa hii, na wakichelewa itafika tarehe 2 nafasi yao itakuwa, watakuwa haki yao itakuwa imepotea. Kwa hiyo tunafanya yoyote tunaweza.